Hii ni C Digital, jina langu naitwa KB Kaniki Brown, mbunge wa mchongo, kukupa habari hizi. Huenda hii taarifa ikawa kwako umeshaitazama, lakini bado hujajua kina cha habari hizi. Ndio maana tunazidi kukupatia habari in a perpendicular way kutoka CFM Digital. Sasa Farid Kubanda Fid Q atolea ufafanuzi kuhusu Rich Mavoko kutumbuiza kwenye show ile na watu kutahamaki kwamba bana, Rich Mavoko imekuwaje kutumbuiza kwenye show ya watu kama hawa unaowatazama hapo. Na mnukuu alichokisema kwamba mitandao itabaki kuwa undefeated, lakini ukweli ni kwamba Mavoko alipata show 10 toka kwa watu wa nyimbo za asili wa upande ule ule wa kanda ya Ziwa. Show zake zimekwenda poa kabisa kimtindo na kimaokoto kwa ujumla. Ninafikiri kilichowashtua wengi ni ukubwa wa jukwaa, alafu akaweka alama kama anashangaa hivi. Namaliza kunukuu. Sasa hii taarifa imekuwa na mkanganyiko mwingi kwa sababu comment za watu zinatazama kwamba Rich Mavoko ni jina kubwa, lakini pia ni msanii ambaye wa Bongo Flava kitambo na anazidi kufanya vizuri, lakini la hasha kutumbuiza kwenye jukwaa ambalo hakulikuwa kuna jukwaa na watu walikuwa wamezungushiwa kama kamba na wanamshangaa Rich Mavoko akiwa katikati anacheza. Sasa Farid Kubanda aliendelea kunukuu kwenye ukurasa wake wa X almaarufu kama Twitter, jukwaa ilibidi liachiwe nafasi kubwa kwa maana kuna watumbuizaji wengi wa ngoma za asili hucheza na chatu au hata vinyoka vidogo. Kwa sababu za kiusalama, mashabiki hushauriwa kuzingatia umbali kidogo. Kwa hiyo walimpisha kidogo Rich Mavoko atumbuize katikati. Kwa hiyo sababu ambayo inapelekea kwamba watu kuwa mbali na Rich Mavoko kuwa katikati kama yuko peke yake ilikuwa ni sababu kwamba hii ni show ya asili na katikati basi huwa watu wanacheza na chatu na vinyoka vidogo vidogo, kwa according to Farid Kubanda Fid Q. Lakini Roma Mkatoliki aliandika kwamba anapenda unavyosimamaga na Rich Mavoko kwenye kila jambo, unyama sana, again chemistry yenu ni kali sana, hamna baya. Roma ndivyo alivyoandika hivyo. Hii ni CFM Digital, mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo, nimekupa habari hiyo.
When I wake up in the morning.